Hatutaki kujua, hatutaki kujua, hatutaki kuelewa kama walitufunga kwao, hatutaki kuelewa wala hatutaki kujua kwamba alitoa ubingwa mara tatu kwenye ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Tunachojua sisi siku ya Jumatano tarehe 5 pale Jamhuri Dodoma kwenye dimba letu la nyumbani tuna kibarua kizito sana. Hauwezi kuwa mchezo mrahisi, utakuwa mchezo mgumu, lakini sisi kama matajiri wa soka tunajipanga kwelikweli kuhakikisha kwamba alama tatu zinabaki kwenye ardhi ya nyumbani, kuendelea kukamilisha ile dhamira yetu ambayo tumejiwekea ndani ya msimu huu. Kwa hiyo binafsi naamini kabisa wachezaji wangu, naliamini benchi la ufundi na sisi kama viongozi, maandalizi yanaendelea sasa hivi. Tumetolea macho kwelikweli mchezo huu kwa sababu najua wao sasa hivi wako nafasi ya tatu, sisi tunaongoza ligi. Watakuja kwa nia ya kuhitaji kuchukua alama tatu, lakini sisi tunasema hatutaki kujua wao ni wakina nani. Tunachotaka kujua ni kwamba hiyo siku ya Jumatano ya tarehe 5 tutachimika pale, kwa maana moto utawaka pale Jamhuri Dodoma. Tunautaka ubingwa msimu huu, tumedhamiria kweli kweli. Atakuwa msemaji wa kwanza ndani ya msimu huu. Naingia kazini, mimi sinaga gundu kaka. Sinaga gundu, msemaji ambaye hana gundu kuingia na kuingia. Kwanza nilibeba kombe la hisani, lakini pia nalitarajia kombe la ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Tutalichukua, naamini tunakwenda kuchukua ubingwa msimu huu. Hakuna wa kutuzuia, narudia tena, hakuna wa kutuzuia. Kwa hiyo Jumatano wana Dodoma tu wajue kwamba nyasi za Jamhuri zitawaka moto kweli kweli, mbungi itapigwa kweli kweli. Kila mtu ana malengo yake. Wao malengo yao ni kutaka kurudi kileleni, sisi malengo yetu ni kutaka kuchukua ubingwa na kuendelea kubaki sehemu ambayo tupo. Kwa hiyo binafsi naamini kabisa mchezo utakuwa mkubwa, mchezo wa kuvutia. Ndio maana sisi kama matajiri wa soka tunasema big match, hatutaki kujua kipi ambacho kitakwenda kutokea, lakini alama tatu tunazihitaji
Katika hawa majanti wa Kariakoo mmoja tayari ameshakuwa mteja mbele yao.
kabisa.
Sasa huyu mmoja ameonekana kama hataki kuingia kwenye banda ambalo tayari mwenzake ameingia. Unadhani ni kwa nini?
Mimi nafikiri siku hiyo rekodi itafutwa na historia mpya itaandikwa. Yes, Simba Queens wana kikosi kizuri sana, lakini ndio maana tumetumia hashtag ya kwamba hatutaki kujua wao ni wakina nani, wamechukua ubingwa mara ngapi, wametufunga mara ngapi. Lakini tarehe 5 mwezi wa 4 kuna mtu pale tunamsomea kesi. Kwa hiyo swala la yeye kuingia kwenye mfumo, wao wasije wasikariri maisha, kitu cha kwanza. Sababu naona watu wanaishi sana na historia. Wasikariri maisha, historia zinafutwa. Wanaishi sana na rekodi. Historia ya rekodi zinafutwa na historia huwa zinaandikwa. Kwa hiyo wasikariri sana maisha binafsi, wasikariri sana maisha. So mimi kama mimi naamini kabisa kwenye ubora wa kikosi changu, kwenye ubora wa timu yangu, hakuna ambaye anaweza kutuzuia msimu huu. Na wao wasije tu kwa kile ambacho wapo nacho kwamba Fountain Gate sisi tutakwenda kumfunga tu kwa sababu tumemfunga mechi mbili nyuma ama mechi tatu nyuma. Wasije kwa kukalili maisha. Wakijichanganya wakaingia kwenye mfumo, mtu ameponyoka ponyoka sana pale, ameondoka na goli tatu, thalatha bin sufuri. Inawezekana, tumejipanga, tuna kikosi bora kuliko timu yoyote ile msimu huu. Kwa hiyo binafsi yangu mimi labda tu niwaambie waje wakijua wanakuja kupambana na timu ya aina gani, yenye malengo gani, wasikalili maisha, wasikalili maisha. Utakiwa kukalili maisha kwenye maisha. Kwa hiyo wao wasije na kwa kukalili maisha. Yeah.
Ari ya kikosi cha kwa wachezaji sasa ikoje kambini? Sababu wanakuwa ni mchezo mkubwa, mchezo ambao unaenda kuwapa njia nyingine ya kwenda kutafuta ubingwa. Wanazungumza nini wachezaji pindi mnapokuwa hapo kambini?
Nafikiri wachezaji nao ni miongoni mwa watu ambao naweza nikasema wao ndo wana kiu kubwa ya kuutoa ubingwa. Kila wanapolala, wanapoamka, wanaitamani sana hii mechi. Wao muda wote wanakuambia waje. Muda wowote tunawataka. Kwa hiyo kikosi cha wachezaji, hali jinsi ilivyo kambini, wachezaji wana hali nzuri na wanautaka mchezo kweli kweli, kwa sababu wao wenyewe wana kiu ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake, lakini pia wana kiu ya kwenda kushiriki CECAFA, lakini pia wana kiu ya kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye ligi ya wanawake.
Kwa hiyo hizo ndio kiu zao kwa upande wa wachezaji, na naamini kabisa wanaochukulia mchezo huu kama mchezo wa jihadi kwao, mchezo wa damu na jasho, mchezo ambao iwe jua iwe mvua, japokuwa ni kauli za vilimo, wanautaka kweli kweli. Ukitoa sisi viongozi kuendelea kupambana kwa namna moja ama nyingine, lakini wao nao pia wanajua nini ambacho wanakihitaji ndani ya msimu huu. Kwa hiyo wachezaji wanautaka mchezo, wachezaji wana mudi nzuri, wachezaji wanataka leo kesho tuweze kushinda mechi hiyo. Kwa hiyo wao wako vizuri na wanajua malengo ya club kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo bado pia wana kiu ya kutoa ubingwa
Hongereni. Tumeona kwenye peji yenu mmemtambulisha CEO mpya ambaye amechukua nafasi ya Thabit Kandoro.
kabisa.
Hatukuona maelezo nini ambacho kimepelekea mkaona Kandoro alipowafikisha panatosha, ni muda wa kupata CEO mwingine ambaye aliwahi kufanya kazi kule nchini Kenya.
Nafikiri ni kuleta changamoto mpya kwenye club, kwa sababu uongozi umeona kwa namna moja ama nyingine kuna mahali labda hapako sawa, wameamua kuongeza nguvu. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuijenga Fountain Gate Princess. Hiyo yote ni kwa ajili ya kujenga Fountain Gate FC kwa ajili ya kwenda kutimiza malengo yake. Si kama Thabiti Kandoro alikuwa hatoshi, lakini uongozi umeona kwa namna moja ama nyingine kuna nguvu inatakiwa kuongezeka, na ndio maana umeamua kufanya maamuzi ya kuongeza nguvu ya CEO mpya, na tumempokea, tutampa ushirikiano kwa sababu wote safari yetu ni moja, wote lengo letu ni moja, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwa mabingwa ndani ya msimu huu na kutimiza malengo yetu.
Hongera nyingine nakupa mchezaji wenu Veronica Mapunda amepata nafasi ya kuchaguliwa kuwania tuzo za East Africa. Nyinyi kwenu mnalichukuliaje hili jambo mbali na mchezaji mwenyewe?
Nafikiri hii ni taswira nzuri, na ukizingatia Fountain Gate Princess ndio timu pekee ambayo inatoa wachezaji wengi sana kwenye timu ya taifa ya wanawake, takriban wachezaji 7 inapeleka kwenye timu ya taifa. Na Veronica Mapunda ni miongoni mwa mchezaji ambaye alifanya vizuri sana kwenye kombe la dunia msimu uliopita. Kwa hiyo amechaguliwa kuwania tuzo za Afrika Mashariki na Kati kama mchezaji bora. Hivyo basi ni jukumu la Watanzania, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunampigia kura. Kwa yule ambaye anataka kupigia kura anaweza kwenda kwenye peji yetu ya Fountain Gate Princess, tumeweka linki pale, lakini pia kwenye peji yangu ipo linki pale. Lengo na dhumuni ni kuhakikisha kwamba Veronica Mapunda anaiheshimisha Tanzania, kwa sababu akishinda Veronica Mapunda imeshinda Fountain Gate Princess, lakini pia limeshinda taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni jukumu letu na tunajijua Watanzania kuna swala la kupiga kura tuko vizuri sana, hakuna wa kutuzuia, yani hakuna wa kutupinga. Yani kwenye swala la sisi kupiga kura kiukweli tumebarikiwa, tuna hicho kipaji, tunapiga kura kweli kweli. Kwa hiyo naamini Watanzania hatuwezi kushindwa na hilo, hatuwezi tukairudisha nyuma nchi, kwa sababu hili ni jambo la kinchi. Kwa hiyo twende tukampigie kura Veronica Mapunda awe mchezaji bora wa kike Afrika Mashariki na Kati. Naamini inawezekana na tunaweza kuondoka na ushindi, na tunaweza tukairudisha heshima ya Tanzania, tunaweza tukaichukua tuzo tukairudisha nyumbani. Hilo linawezekana. Ni Watanzania kuendelea kupiga kura, ni Watanzania kuendelea kusupport soka la wanawake. Ukimsupport Veronica Mapunda, umesupport soka la wanawake, umesupport Fountain Gate Princess, umesupport taifa kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kwenye swala la kinchi huwa hatuko nyuma sana. Tupo kwa ajili ya kupambana, tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba heshima inarudi kwenye taifa letu. Kwa hiyo hongera pia kwa Veronica Mapunda. Sisi kama viongozi wa Fountain tunampa heshima yake, tunampongeza kwa kuwa miongoni mwa mchezaji ambaye ameingia kwenye hizo tuzo, lakini pia tupo pamoja na yeye na tunaendelea kusupport na kuendelea kumpigia kura. Kila Mtanzania ana haki ya kumpigia kura Veronica Mapunda kuhakikisha kwamba tuzo inarudi nyumbani. Yeah.
Kabla tujama Yanga, una salamu zote za kuwatumia Simba Queens kuelekea mchezo wenu?
Nafikiri waje wakiwa wako timamu, waje wakiwa wanauelewa mzuri, waje wakiwa wanajua tarehe 5 wanakwenda kucheza na nani, wanakwenda kucheza na bingwa mtarajiwa wa ligi kuu ya wanawake, wanakwenda kucheza na kinara wa ligi. Hivyo wasije kwa kukariri maisha. Fountain Gate sio timu ya kutabirika sana. Wasije kwenye ule mfumo ambao wametuzoea. Sisi dhamira yetu ni moja tu. Kwa hiyo waje wakijua kwamba wanakuja kushindana ama wanakuja kupambana na bingwa mtarajiwa. Kwa hiyo wajipange kweli kweli, wasikariri maisha, maana watu wanasema Rekodi zinafutwa na historia inaandikwa. Waje wakiwa wako timamu, hatutaki visingizio kwa kweli. Ili tukiwapiga tuwapige kweli kweli. Yule mwenzao tulimpiga tukampiga tena. Sasa wao, hii ni mechi ya kisasi, mechi ya kisasi, na niliwaambia siku ambayo
Mwenzao kwanza wakina nani ambao walipiga
Yanga Princess tulimpiga tukampiga tena. Lakini pia nilituma salamu siku ambayo wanatufunga pale Uhuru, nikamwambia hii vita ya ndugu haijaisha. Na nilikuwa nikizungumza na Ahmed nikamwambia hii ni vita ya ndugu ya mimi na nyinyi haijaisha. Kwa hiyo hii ni vita, hii ni mechi ya kisasi. Hii ni mechi ambayo inakwenda kutoa taswira halisi ya matajiri wa soka ndani ya msimu huu. Kwa hiyo binafsi tuna vitu viwili. Kwanza mechi ya kisasi, lakini ni mechi ambayo sisi tunaibeba kama mechi ya taswira ya kwetu kujua nini ambacho tunakihitaji ndani ya msimu huu. Kwa hiyo binafsi hizo ndo salamu ambazo nawapa. Wasije kama ambavyo wametuzoea, hatutabiriki. Naweza ukaja kichwa kichwa tukakupiga tatu ukashangaa. Naweza ukaja kichwa kichwa ukachezea za uso ukaanza kujiuliza. Kwa hiyo waje kwa heshima na adabu, wajue wanakuja kucheza na bingwa wa ligi kuu mtarajiwa ya wanawake. Yeah.
Kesho timu ya taifa Tanzania Taifa Stars tutashuka dimbani kupambana na Uganda, mchezo ambao tukifanikiwa kupata alama tatu tutakuwa tumefikisha 80% ya kufuzu AFCON, kwa sababu tutakuwa na mchezo mwingine dhidi ya Niger hapa Benjamin Mkapa. Kuna la kuzungumza, lakini pia tumepata alama tatu mbele yao katika mechi ya kwanza.
Mimi nafikiri ni faraja kwa timu yetu ya taifa. Timu yetu ya taifa, watu wengi wamekuwa hawaisupport, wamekuwa hawaiungi mkono sana, lakini watu wanaendelea kupambana. Nampongeza sana Ndimbo, nawapongeza pia wakina Hashim Mwinyi, wakina Ahmed Ali, wakina Ali Kamwe. Hao ni wasemaji wa vilabu mbalimbali, lakini wao wameamua kuunganisha nguvu kuhakikisha kwamba wanaipigania nchi, wanapambania taifa. Kwa hiyo kama hawa wasemaji wetu ambao wakituita sisi kwenye vilabu vyetu tunaitika, wameamua kuunganisha nguvu, sisi ni wakina nani? Kwa hiyo binafsi ninachokiona na kukitazama ni kwamba tuendelee kupambana, tuendelee.